BMG, pamoja daima.
Nilitembea safari moja katika kubahatisha Yasini. Nienda Tanga. Nikakutana na mzee mmoja, kumwambia asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam, unasemaje bwana? Nikasema bwana toka bara bwana. Niambie, msikiti uko wapi? Sasa msikiti unao mwenyewe. Wewe sikiza hazana. Nikasema naam, swadaka. Ikakubalika. Naomba tafadhali alikuli hali jamani, ndugu zangu mabwana na mabibi. Tumefika hapa kwa heshima nzuri. Hii ni kasi ya Bwana John Pombe Magufuli, si vinginevyo. Kikubwa tumekuja kubadilisha nyota, si mawazo mengine. Kinachosemwa tukakifate, tuyaache hayo, tufuate utaratibu mwingine ili tuboreshe Tanzania ijengeke. Mie kwa jina naitwa Bwana Halidi Deusdedith Chimbitiaza, ni maarufu Red Haina ukifika maeneo haya. Lakini naomba nitikise tu kidogo. Unajua mkurugenzi Yasini na viongozi wenzangu, sisi katika karne ya Kisukuma kwetu tunaambiwa ukitaka kuozesha, na watu wamezungumza, wazee, watoto wamesikiliza kwa makini, wao wanasikiliza hatua ya mwisho, na hii ndio nataka kwenda, ili waondoke na kila mmoja akisema naam, nafsi yangu imekubali. Alafu na uzuri wangu unafungua vifua na kuvibana vifua kama una jaziba. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Sasa naja nije niombe kwanza nianzie swala moja. Bwana Kafipa si yuko huko nyuma huko eh? Na nataka kusema hivi. Yasini napiga simu, kila mmoja aipokee. Nikisema hello, wewe uitikie yes. Ndio kwanza ujumbe wa kwanza huo. Hello? Yes. Narudi nyuma tena kidogo. Hello? Yes. Ndio kazi ya Red Haina. Hebu nguruma Tanzania. Bado huko mganga wangu hapa hajasema. Hebu nguruma nguruma Tanzania. Hii kasi ni ya kisasa. Mwenendo wake unahitaji watu wapevu kama mlivyo. Hujaja bure, umeletwa kimaendeleo ili ukaboreshe. Tunahitaji busara zako, akili zako zikabadilike, tufuate mwenendo. Hebu tikisa nchi ya Magufuli hapo.
Haya, makofi tena kwake mwenzangu. Unaona hiyo? Hatari sana. Sasa jamii salama, familia salama. Jamani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza salama na sasa tunahitimisha mafunzo yetu salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa jambo la msingi, tumejifunza, tumecheka, tumeuliza, tumepata ufafanuzi wa mambo mengi hasa kuhusiana na ukatili wa wanawake na vijana. Lakini hilo ni jambo moja kupewa elimu. Jambo la msingi ni kupata matokeo ya kile tulichojifunza. Hilo ndio jambo la msingi. Dhamira zetu, msukumo wetu uwe kupata matokeo ili tukatengeneze vicheko, furaha, amani kwa watoto na wanawake. Hilo ndio jambo la msingi sana. Sasa njia nyingine ni kujituma, lakini sisi tumesema tutakuja kufuatilia, kusimamiana, na kama alivyosema, umemsikia mzee hapa Lady Haina na ana kasi kweli, yani katika madiwani ambao sina shaka nao kwenye kata zao pamoja na huyo mzee. Kwa hiyo tuende, hii ni kazi ya kwetu, hatutaki mzungu hapa, wala hatuhitaji kutuma mtu mwingine aje kutusaidia. Sisi ndio tunaweza kukubali na kuleta mabadiliko, na Misungwi tunafanya vizuri. Mimi niwaambie ukweli. Sasa mwende na moto huo na spidi hiyo. Nasema sana wale kwa sababu hawa jamaa wa Kigoma wakiamua kugomesha wananchi hatuendi.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.